Jua likichomoza muda wa swala subuhi unakuwa umekwisha. Hizi ni nyakati tano ambazo kila Muislamu anapaswa azifahamu ili ziweze kumsaidia katika kuchunga wakati, ziweze kumsaidia katika kujua huu muda unayoswali ni muda wa swala unayoswali au umepita. Huu muda unaoswali, je, tayari muda wa swala umekwisha ingia au bado? Utakuja kujikuta umeswali kabla ya wakati au unaweza kujikuta unaswali baada nini ya wakati. Sasa Muislamu anapaswa ajifunze kwa jambo hili kuepukana na mazoea ya kujua kuingia kwa wakati mpaka adhana zitoke. Kama adhana zisiposikika kwenye maspika, Muislamu anaona muda wa swala haujafika, hajishughulishi. Tumeshabweteka, hatujishughulishi na mambo kujua muda wa swala, ila tunasubiria mpaka adhana zitoke. Kwa hiyo hizi ni nyakati tano za swala alizosimulia Ibn Umar, Mwenyezi Mungu amwie radhi, juu ya maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ilikuwa ni hadithi. Maelezo yanasema, fasalati dhuhri yabda'u waqtaha bizawali shams, swala ya dhuhuri inaanza muda wake, wakati wake, kwa kugeuka jua. Ai mailuha an kabadi sabai ila jihati almaghrib, ni kule kumili kwake. Sasa unajua jua linapochomoza alfajiri, vivuli huwa vinaelekea wapi? Magharibi. Jua linazama na kivuli fanya vinakuja vinasogea, jua linasogea na kivuli kinasogea mpaka jua linafika la utosi na kivuli kinakuwa kimepotea. Sasa utakapoona tu jua limemili kwenda kwenye magharibi, upande wa magharibi, na kivuli chako kuja upande wa mashariki, hapo tayari ndio muda rasmi wa dhuhuri umeanza. Wayamtaddu waqtuha ila an yasira dhilli kulli shay'in mithlahu fi tuli, na unaendelea wakati wake mpaka kivuli cha kila kitu kitapokuwa na urefu wa kimo chake. Wayustahabu tajiluha, na imesuniwa kuiswali adhuhuri kwa mwanzo wa nini, kuifanyia haraka kuswali mwanzo wa wakati. Illa idha ishtadda alharra fayustahabu ta'khiruha ila alibradi, ila kama jua litakuwa limepiga sana na joto likawa kali, basi imesuniwa kuiakhirisha mpaka lile joto la jua lifanye nini, lipungue. Ni vizuri kuswali swala mwanzo wa wakati. Hapa illa idha ishtadda alhar, isipokuwa litakapozidi joto kuwa kali katika nchi zenye joto, katika nchi zenye joto, joto likiwa kali, basi hawa wamesuniwa kuakhirisha swala, kuiswali katika ule muda wake wa mwanzo wa swali, waiakhirishe mpaka utapofikia muda wa nini, wa baridi. Ina maana jua likifikia kwenye ile kipindi cha saa 9, saa 9 kuelekea saa 10 kidogo, joto hata katika miji yenye joto linakuwa limepunguza kasi yake. Wao sheria inaruhusu wafanye hivyo. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, idha ishtadda alharra, litakapozidi joto, joto litakapozidi, fa abridu bisalati, basi swalini swala zenu katika nyakati za baridi baada ya joto kupungua. Fa inna shiddata alhar, kwani shida na tabu ya joto, Min faihi jahannam, ni kutokana na mpumuo wa moto wa jahannam. Lile joto linapokuwa kali duniani, basi ni kupumua kwa moto wa jahannam. Jahannam ikichemka sawasawa, ikipumua lile ule mvuke wa joto la moto, ndio inakuwa shida wapi? Hapa duniani. Wa salatu al-asri, na muda swala al-asri, yabda waqtuha, unaanza muda wake, min nihayat waqti al-dhuhri, kuisha tu kwa muda wa swala ya dhuhuri. Ai min masiri dhilli kulli shay'in mithlahu, ni kuanzia jua litakapo kivuli cha mtu litapokuwa mfano wake. Wayantahi bighurubi shamsi, na unaisha kuzama kwa jua. Ai inda akhir al-isfirari, kwa maana ya kuzama kwa jua ni pale mwisho wa mawingu. Jua kabla ya kuzama lina kawaida kuleta nini? Mawingu mekundu, kama jinsi linavyochomoza na ndivyo linavyozama katika mazingira haya. Wa yusannu ta'jiluha fi awwal alwaqti, na imesuniwa kuifanyia haraka iswala maghribi, kuiswali mwanzo wa wakati. Wa hiya salatu alwusta, na hii ndio inaitwa salatu alwusta allati nassa Allahu alaiha fi qawlihi ta'ala, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametolea ushahidi katika tamko alilosema, hafidhu ala salawati wa salati alwusta wa qumu lillahi qanitin, hifadhini swala na mhifadhi ile salati alwusta, na mkisimama kuswali basi mswali hali ya kuwa ni wanyenyekevu. Lakini salatu alwusta, swala ya kati, neno hili katika baadhi ya vitabu mashehe wamekhtalifiana wengi. Wengine wanasema salatu alwusta ni swala ya dhuhuri, wengine wanasema ni swala nini ya alasiri. Kwa hiyo kuna ikhtilafu juu ya swala hili la salatu alwusta.